Na nawakumbusha wanawake, wakina mama, wakina dada, kama umeachana na mwanaume alafu una watoto, jitahidi sana, jitahidi sana watoto wako pia wapate malezi ya upande wa mwanaume. Yaani kama sio baba yake, basi hata mjomba wake, yaani mtu ambaye ni mwanaume, kwa sababu kumlea mtoto kwa uzazi tu upande wa mmoja tu wa mama wa mama wa mama, kuna mambo fulani ya kiujasiri mwanaume huwa anayakosa kweli kabisa. Yaani hilo mzingatie. Inatokea ni kweli kwamba yule mwanaume auela naye kabisa, unamwona ni hafai, ni mbwa, sijui ni nini, unamtukana matusi yote, lakini mtoto wako anahitaji malezi fulani ya mwanaume. Yaani anahitaji. Wewe unaweza ukasema okay, wewe utoi matumizi, wewe baba sikutaki, mtoto wako utamuona, lakini yule mtoto kuna mambo anayakosa. Yes, anayakosa. Yaani mimi mwenyewe nilipata bahati ya kulelewa na wazazi wote wawili, lakini kuna mambo mengi tu ambayo nimejifunza kutoka kwa baba ambayo najua kabisa kama ningekuwa na mama. Na pia mimi nalea watoto, umeelewa? Nalea watoto, umeelewa? Naona kabisa kuna vitu ambavyo mama anashindwa kuvifanya, umeelewa? Anashindwa kuvifanya mpaka anasema subiri baba yako akija nitamwambia. Yaani huwezi kuwa wewe mama na baba kitu vitu haiwezekani. Na mimi kwa vitu kama mwanaume siwezi kuvifanya kwa watoto kama mama, yani kama baba siwezi kuvifanya kwa watoto. Yani hivyo anatakiwa afanye mwanamke, umeelewa? Sasa ikitokea mmeachana, kwa sababu saa nyingine mmeachana au mwanaume amekufa, jitahidi huyo mtoto wako, hata kama umeachana naye huyo mwanaume, lazima ujitoe kafara, yaani lazima usacrifice maisha ya huyo mtoto wako. Huyo mtoto wako amsogelee baba yake, kuna mambo atajifunza, umeelewa? Sijui kama kuna mzazi mwanaume anaweza kukataa mtoto kabisa, hataki kabisa. Hapana, anaweza kuwa hana tu uwezo wa kulea, lakini mpelekea angalau yule mtoto apate kwanza. Mtoto anatakiwa apate mtu wa kujivunia, umeelewa? Aseme hata kwa watu wenzake, sasa nitamwambia baba, baba atakupiga, baba atakupiga, baba atakupiga. Ile inamjengea mtoto confidence fulani, inajenga uimara fulani kwenye maisha yake, hata akikua baadaye. Kuna mambo mengi sana ambayo wanadamu wanapata matatizo makubwa kwenye maisha ni kwa sababu walikosa grounding, yani walikosa ile grooming fulani kutoka kwa wazazi, hasa mzazi wa kiume na mzazi wa mama, kwa sababu watoto mara nyingi wako kwa upande wa mama. Ndio maana anazungumza hivyo, kwa sababu wanawake wengi wagombana tu na mwanaume, anasema wewe nenda, sitaki kuona wewe, siku hata matumizi usipotoa sawa, huyu mtoto nitamlea mwenyewe tu. Na unamlea mwenyewe sawa, yes, good, well and good, lakini yule mtoto kuna mambo anakosa ya msingi sana kutoka kwa baba yake. Yaani tu wewe huyo baba, hata kama muelewani naye wewe, inabidi huyo mtoto wako akae naye kidogo karibu, ili amjenge vitu fulani vya kiume, hata kama ni msichana, amjengee ujasiri fulani na uimara. Na mbaya zaidi kwa mtoto wa kiume, akimkosa kabisa baba yake, yani ndo anakuwa inamchangia anakuwa na tabia fulani ambayo anatakiwa aijengwe. Yani tabia huwezi kuona, tabia huwa inajengwa, umeelewa? Na ndio maana hata kama mtu ana kipaji, hata kucheza mpira, huwezi ukasema tu kwamba atacheza mpira. No, lazima ukigroom, lazima umgroom, groom, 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 groom. Hata mtu ni msanii, lazima umgroom, lazima umfundishe kuimba, kuimba A B C D D. Kwa hiyo hata mtu kuwa mwanaume hivi ngangali, inabidi kuna mambo fulani ya kiume afundishwe, umeelewa? Lazima afundishwe, umeelewa? Kwa mfano mimi nishatoa mfano. Mimi hapa nilikuwa darasa la pili, nilichapa boko na mwalimu mgongoni vikatoka alama. Umeelewa? Nikamwambia baba, baba akaniambia hiyo ndio shule. Kwa hiyo toka siku hiyo kuna mambo, kuna vitu fulani nimeshajifunza vya kutokuwa kuna sema sema kushtaki shtaki, umeelewa? Sasa huu ni unganga, ndio wanaume wenyewe. Kwa sababu mwanaume anatakiwa kuongea complain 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 complain, wage ni mambo ya wanawake. Sasa mwanaume kuja na complain complain. Kwa sababu ndio maana hata wanawake wapendage ni mwanaume ambaye anaongea kila saa analalamika lalamika ngenge. Hataki wa mambo hayo kwa sababu wanawake ndio walalamika. Sasa wewe mlalamikaji mwanaume na mwanamke ndio malalamika. Sasa naye atamlalamikia naye. Kwa sababu analalamikiwa mara nyingi na ambaye alalamiki. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwanamke, kumbuka mtoto wako mpe malezi pia ya mwanaume, hata kama sio baba yake, hata mjomba, kwa sababu mjomba naye ni mwanaume, atatoa mambo ya kiwanaume. Umeelewa? Sio babu, mababu wanakuwa washazeeka, watoto wanapigia kelele. You have to follow for more videos. Follow for more videos, umeelewa? Au andika below kwamba professor wewe ni noma, professor unatisha, professor utuangushi.